Dada, mbona unalia?
Hamna mdogo wangu. Umeshatoka shule?
Ndio.
Umekula?
Hapana.
Ujala? Anaenda kale.
Au unaumwa au nikakusemea kwa mama?
Hamna, usiende kusema kwa mama. Mimi niko sawa. Sawa mdogo wangu. Hebu njoo.
Ndio.
Afadhali nimekukuta mwanangu.
Na umeniwahi, maana hivi ndio nilikuwa natoka. Unajua mimi nyumbani sikaliki.
Ni kweli binti yangu.
Karibu mama.
Asante. Mimi najua wewe na Asma ni marafiki sana. Toka mkiwa watoto. Hajakwambia kitu chochote?
Ni sahi mama, kama ulivyosema hapo mwanzo. Mimi Asma tumekuwa kama ndugu sasa. Chake changu, changu chake. Na hakuna ambacho amewahi kunificha chochote vile. Hivyo mimi niseme tu kweli kwa sasa tupo kwenye wakati mgumu sana. Lakini mama, uliwezaje kukaa na hii siri muda wote?
Ni kweli mwanangu. Kweli nimekosea. Na nakiri mama ya kwamba nimekosea kumficha binti kama yule ukweli kama huo mpaka amefikia umri kama ule. Lakini nilificha vile kwa sababu umri wake ulikuwa bado mdogo. Lakini sasa hivi kwa sababu kashakuwa, nimeamua kumwambia ukweli.
Mimi najua ulisimama kwenye nafasi yako kama mzazi. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kwa sasa Asma anahitaji sana faraja. Anahitaji sana ukaribu wa mtu. Na mtu ambaye anahitaji ukaribu wake sio mimi tu. Yupo mtu wake ambaye anaamini ndio mtu pekee anayempa furaha na amani ya moyo, ambaye ni Brian. Hivyo sidhani kama mimi naweza nikapata nafasi kama ambayo kampa Brian.
Ni kweli Brian ni rafiki wa karibu sana na Asma kama jinsi unavyosema. Lakini ombi langu kubwa sana kwako, naomba uwe karibu sana na Asma.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nakuahidi nitakuwa karibu na Asma. Na nitahakikisha anakuwa na happy kama hapo awali. Hivyo sitaipoteza furaha yake. Kwa nafasi yangu aliyonipa basi nitaitumia.
Basi sawa Mwasiti, ndio ninachokupendeaga. Unaelekea wapi binti yangu?
Mimi nataka nifike hapo saluni mama.
Basi si ndio unaelekea huko huko. Na mimi naenda huko huko.
Haya mabasi tuongozane.
Haya binti. Halo. Sasa hizi salama kwema? Hela nilileta hapo, nilimwakilishia huyo kiongozi. Nilimpa 150,000. Ndiyo. Basi kesho mimi nitakuja nije nirekebishe vizuri kama hiyo hela mjaipata. Aya sawa, baadaye. Umemwacha anafanya nini ndani?
Alikuwa analia.
Alikuwa analia?
Ndiyo.
Hakukwambia chochote?
Hajaniambia.
Hajakwambia chochote dada?
Ndiyo.
Basi sawa mwanangu. Nenda kabadilishe nguo. Kishamaliza kubadilisha nguo, kachukue chakula nimekuwekea jikoni ule mtoto wangu, umenielewa? Afu ndio ukacheze, umesikia?
Ndiyo.
Basi sawa mwanangu. Kabadilishe kwanza nguo hizi, uvae nguo zingine afu ndio ukachukue chakula, umesikia mwanangu? Haya. Analia. Ma. Mwanangu, kile ninachomwambia nielewe, hata kujipa pressure.
Hata kujipa presha. Tatizo ni nini? Umwambia nishamwambia ukweli. Na nishamweleza kwamba ni mwasilika na mimi pia mamake pia ni mwasilika. Na anatumia dawa, inatakiwa ajikubali tu. Hawezi akafa. Mbona watu wapo wanaishi mpaka wanazeeka, wanakuwa na wajukuu. Jamani Mungu, naomba nisaidie binti yangu asije akafariki kwa mawazo Mungu.
Yeah. Mdogo wangu, marahaba mambo.
Shikamoo kaka. Poa.
Ah, umejuaje kama nina kiu mdogo wangu?
Si nimekuona hapo umetulia nikasema ngoja nijikuletea maji.
Asante kwa kujali mdogo wangu.
Usijali kaka.
Nipo bwana, mimi naangalia movie.
Leo maajabu umekaa kwenye movie. Shakuzoea mpira.
Poteza muda tu mdogo wangu, si unajua?
Tuachane nayo kaka. Nimekutana na wifi. Lakini ukimwangalia hayuko okay kabisa.
Atakuwa anaumwa.
Amna, sio kwamba anaumwa, lakini ukimwangalia ni mtu mwenye mawazo.
Mdogo wangu bana na yeye. Mimi nikajua anaumwa basi. Kumbe mtu ana mawazo, tutakuwa tu siku yake haiko vizuri. Si unajua siku haziendani, sometimes siku mtu anaamka vibaya, siku nyingine anaamka vizuri, si unajua?
Mimi nikajua labda mmegombana.
Mdogo wangu bana una shida. Siwezi kugombana na wifi yako bana. Nigombana na wifi yako kwa sababu ya nini sasa?
Haya, kuna lingine.
Wewe tena umalizi maneno mama, mimi nimeshinda nyumbani leo. Basi nitasikia mtaa mzima leo. Haya, lipi hilo tena?
Yaani kuna rafiki yangu ananisumbua kaka.
Nataka kuhamia hapa.
Ananiambia anakupenda.
Wewe umeanza lini kujihusisha na masuala ya mapenzi? Huo umri wako huo, wewe unatakiwa usome. Yaani wewe ukiamka unaanza kusoma, ukiamka unaanza kusoma. Yaani wewe masuala ya mapenzi achana nayo. Kwanza sikia, toka hapo. Nenda huko ndani kajisomee. Shika na glasi yako ya, shika. Maji shashiba tayari. Natoka kwa kaka, kuna mtu anakupenda, unashindwa kusoma, unaanza kuleta masuala ya mapenzi mapenzi hapa. Yaani ya watoto, na hivi. Aisee. Tukatoka huko mtoto mwenyewe kazaliwa muda bado mdogo, afa anawaza mapenzi. Watoto wa siku hizi bwana hawa. Mama, shikamoo.
Marahaba. Nikusaidie nini kijana?
Pole mama, nilisikia ulikuwa unaumwa.
Naumwa?
Ndio unaumwa.
Karibu.
Asante, vipi?
Ni kweli naumwa mwanangu, lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Aisee, pole.
Ndiyo.
Basi kuna mzigo wako.
Basi asante babangu, nashukuru.
Sawa.
Haya baba.
Mama, wewe ni rafiki yangu. Anaitwa Baya.
Karibu sana kijana.
Nashukuru.
Jisikie uko huru.
Nashukuru mama.
Mimi niko ndani.
Haya mama, haina shida.